Dakika 90 za mchezo tumezishuhudia kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa, moja kati ya dabi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa, na pia kutokana na mazungumzo ambao walizungumza makocha pande zote mbili, nikimzungumzia kocha Fadlu Davids, lakini pia nikimzungumzia kocha Miguel Gamondi wa wekundu wa wananchi Young Africans, ambao aliweka wazi kwamba licha ya kuwa hakifahamu vyema kikosi cha Simba, lakini kwake hilo silo tatizo. Yeye anakiandaa kikosi chake kwa asilimia 75 na asilimia 25 tu ndiyo anaweza kumsoma mpinzani kwa namna yake. Ndivyo ambavyo ameweza kutazama huo mchezo kabla haujaweza kutokea. Kwa upande wa kocha Fadlu Davids aliweka wazi kuwa huu mchezo anaufuata bila pressure kwa sababu ni mchezo kama mchezo mwingine. Kwa upande wake dabi alishacheza dabi za kutosha. Final dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wananchi Young Africans wanafanikiwa kutinga hatua ya fainali kwa bao la Maxi Nzengeli Mpia dakika 45 za kipindi cha kwanza zinawafanikisha Yanga kutinga hatua ya fainali, ambapo tunafahamu kuwa Azam FC tayari mapema alikwisha kutinga hatua ya fainali mara baada ya kumtandika Coastal Union mabao 5-2 kunako mbungi ambayo ilichezwa mapema saa 10 jioni. Mambo yamekuwa mengi, performance za timu zote mbili tukiweka kando matokeo, wako mashabiki wa Yanga ambao walizungumza kwa kiwango kikubwa wakitarajia kwenda kushuhudia mabao ya kutosha kunako kikosi cha Simba, lakini mambo yamekuwa tofauti. Bao moja tu limehusika. Simba wameonyesha kile ambacho wachonako, licha ya kwamba bado ni timu mpya ambayo inajengwa na kusukwa, na kitu ambacho Fadlu pia alikizungumza kwamba wao wana advantage pia kikosi kipya ambacho bado hajakishuhudia kocha Miguel Gamondi, lakini kwa upande mwingine ni kikosi ambacho bado wanakitengeneza tofauti na Young Africans ambao wana mingizo machache ambao wametayari ni timu ambayo imeweza kukamilika. Tuambie kwa upande wako, mara baada ya kuzitazama dakika zote 90 za mchezo, umetazamaje kiufundi? Katika dakika hizi utatujuza kama ni shabiki wa Simba umeridhika na matokeo ya mpira leo, utatujuza kama ni shabiki wa Simba au Yanga. Lakini kubwa zaidi, kama haujasubscribe fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.